Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutana kwa zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja pamoja na Diamond Platnumz. Kajala Masanja bana, akiwaga tu na mahusiano na alipokuwa kwa Konde Boy mwanzoni aliachaga kabisa kuwa anasikiliza nyimbo za watu wa Wasafi, maanake akawa amepiga chini, akawa asikilizi kabisa. Lakini walipokuja kuachana akawa ni mtu ambaye mara nyingi anasupport nyimbo za Wasafi ili watu waseme kwamba anafanya hivyo kumuumiza Harmonize, maadui ambao walikuwa ni maadui zake, maadui ambao walikuwa ni maadui wa Harmonize, ameamua kuwasupport. Na Harmonize kuna kipindi cha nyuma akabidi atunge mpaka na wimbo akimwongelea Kajala Masanja, akimwambia kwamba jamani, hao kumbuka, ambao sio na wasapoti walikuwa ni maadui zako, lakini pia ni maadui zangu. Lakini sasa baadaye Kajala aliporudi tena kwa Harmonize akaacha mazoea kabisa na nyimbo za watu wa WCB, akaachia kabisa kusikiliza. Lakini leo tena kwa sababu tayari ni mtu huru, hajafungwa, wala haambii kukaa sehemu moja, yani akae kwa upande wa Konde Boy, ameamua kuposti video akiwa anasikiliza wimbo wa Diamond Platnumz akiwa ndani ya gari, amekaa zake hapo anaenjoy kweli kweli wimbo wa Shuu wa kwake Diamond Platnumz. Kwa hiyo anakuambia kila ambapo yeye akiona Harmonize hayupo naye, anaamua kusikiliza nyimbo za upande wa pili, upande wa wadui wa Harmonize, ili kumkomesha Harmonize kwamba sivi siwezi kusikiliza nyimbo zako tena. Kwa sababu nyimbo ambazo anasikiliza ni za WCB pamoja na za Marioo, kwa sababu ndo watu ambao wapo kwenye maisha yake kwa sasa. Unaambiwa lakini wote wanawake ambao tunaona Bongo Movie, yani hao mastaa wakubwa kubwa, yani wote wakubwa kina Wema Sepetu, Aunty Ezekiel, Kajala, Wolper, Irene Uwoya, Diamond, wote ashatembea nao. Yani ni kwamba wote wanamjua. Kwa hiyo akikaaga kaanza kupiga story, wanaanza kuambiana Diamond yuko hivi, Diamond yuko vile. Mimi ni kipindi natembea naye alikuwa hivi, mimi kipindi natembea naye alikuwa hajajua hiki kitu. Unajua wanamfahamu wote ndani nje. Lakini sio hivyo tu, Kajala hadi binti yake unaambiwa kashazagamuliwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond kwamba yani mwanamke yote ambaye ni mzuri, yeye mwenyewe anakuambia kipindi kile hajawa star alikuwa anatamani sana hawa wanawake ambao ni warembo warembo, waigizaji wa nini nini, kwa sababu kwamba siku moja nikija kuwa na pesa hawa wanawake wote mimi nitapita nao. Na kweli amekuja kuwa na jina na pesa, unaambiwa wote kashaishi nao, kashatembea nao hawa wanawake. Sasa mtu angalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa ya kwake Kajala Masanja akisikiliza wimbo wa Shuu, alafu tuone watu wasema nini kwenye comments. Kama kumsikia wewe sio kwamba okay, hakamia huku sasa hivi, ila hii gari kapendeza nalo kweli kweli, ila sivyo kama kuhamia upande wa pili wa Diamond Platnumz. Wanasema kwamba yani mimi nisikie kabisa umetembea na binti yangu alafu umetembea na mimi, halafu nakuja nije kujipendekeza kusikiza nyimbo zako, mimi ni adui. Lakini wanachoangalia hapa ni maokoto. Unakuta kipindi kile, kwa sababu naambiwa kipindi ambacho Paula alikuwa anatembea na Diamond na kipindi ambacho mwanadada Kajala Masanja alikuwa kwa Harmonize. Sasa ile sehemu ambayo alikuwa anaishi Kajala, ile nyumba ambayo anaishi Kajala, akawa anaondoka Kajala Masanja kwenye ile nyumba, anaenda kwa Harmonize, anamwacha Paula peke yake. Paula akibaki peke yake, anamnyokia simu Nasibu kwamba Madha ameondoka, ameenda kwa mpenzi wake Harmonize, kwa hiyo kama vipi uje leo. Kipindi hicho Diamond yupo na Zuchu. Kwa hiyo Diamond akawa anafunga safari anaenda kulala na Paula. Huenda mama mtu aliambiwa kwamba mama, si mimi Diamond ananipenda, nipo naye kwenye mahusiano. Akamwambia kwamba wewe jitahidi upate pesa tu hapo kwa huyo kijana. Tunajua si mtu ambaye ni wa kukaa na wanawake. Kama unaambiwa kwamba siri za Kajala Paula alikuwa anazijua, kwa nini siri za Paula mamake asizijue? Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokeaga sana. Wasi kwamba mama na mtoto wote washagazagamuliwa na Diamond, alafu mama na mtoto pia wameshazagamuliwa na Harmonize. Sijui huyu ni mwanamke wa aina gani kiukweli, mpaka aibu. Yani wanashare wanaume, kama ni marazi wanapata wote pamoja.
Kwamba kama Paula alitembea na HARMONIZE, lakini pia wewe ukatembea na HARMONIZE, basi hata kama ni maradhi mtu anawaambukiza wote. Mwenye akili ambaye hana akili hapo ni nani sasa kwa mfano? Kwa sababu historia inasema kwamba kwa mfano issue ya DIAMOND kutembea na Paula, manake Paula alikuwa anajua kabisa mama ashaye kutembea na DIAMOND, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo kwenye mtandao na ni siku nyingi sana wanaelezeaga watu kama DIAMOND ashatembea na Wema Sepetu, akitembea na Wolper, Irene Uwoya, Aunty Ezekiel, lakini vile vile kina Kajala Masanja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Kwa Paula pia alikuwa anaviona, anafahamu kabisa mamangu ashatembea na huyu mwanaume, lakini akaamua kwenda naye ili tu apate maokoto. Wasi kwamba sasa hivi ameamua kurudi upande wa pili kwa sababu anaona kabisa jeshi hana time naye tena. HARMONIZE hawezi kurudia hii mwanamke kwa sababu ya tabia za kipumbafu ambayo yupo nazo huyu bidada. Atasubiri sana, atasubiri sana. Lakini DIAMOND amesha move, HARMONIZE amesha move na DIAMOND amesha move. Mtajipendekeza sana huu mwaka, lakini hamtoweza. Wasi kwamba du, lakini huyu mwanamke si mtoto wake ndo alikuwa anatoka na DIAMOND. Yaani mimi mwanangu awe anatoka na huyu mwanaume halafu niendelee kujipendekeza kwake, nisikize na nyimbo zake za nini? Sasa kwa mfano mtu ameniharibia mtoto wangu. Mtoto hajaribiwa na DIAMOND, lakini DIAMOND alimzagamua. Kwa sababu Zuchu, no, sorry, nani Paula mwenyewe anakwambia mtu aliyemharibia mtoto, aliyemharibu yeye alikuwa ni mwanadada, sorry, yani Paula aliharibiwa na Rayvanny kwa sababu alimkuta ni bikra na akaja akamharibu kweli kweli, lakini kwa The Boy anakwambia huyu mtoto bikra kaitoa yeye. Sasa sisi tumsikilize nani, tumwache nani? Kwa kweli mambo ni mazito kweli kweli, mambo ni mazito, mambo ni fire. Jamani, mtoto ni mzuri, mashallah, Kajala ni lidada bana, ise ni lidada na nusu, limepambika kweli kweli. Limepambika kweli kweli, mtoto yuko safi, yani kama vile Paula ni mdogo. Kama vile Kajala Paula ni mdogo, yani si ndo nini? Paula Kajala ni mdogo au Paula Kajala ni mdogo? Okay, ila anamaanisha kwamba yani jinsi alivyo, kama vile Paula ndo mkubwa alafu yeye huyu ndo mdogo. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa Cape na zote sisi tunapita nazo kila wakati, na baadaye ndipo Mola akijali kwa taarifa na update za kutosha zaidi. See you once we see me again.